Nimefanya video kadhaa za kitabu cha Ruth, nimefanya chapter 1 na chapter 2 na leo nitakuwa naendelea na chapter 3. Kama haujaangalia any of the chapters, please go and watch. Hopefully utakuwa na kitu kikubwa sana cha kujifunza. So leo nitakuwa naendelea na chapter 3, and as usual, take a pen, take your Bible, a notebook. Karibu sana tujifunze pamoja and Roho Mtakatifu atatusaidia kuelewa. Amen. So, let's start. Kitabu cha Ruth chapter 3 verse 1 na kuendelea. Let's go. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, "Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, si mbari yetu ambaye ulikuwa pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa." Sura ya pili tumeishia jinsi ambavyo Ruth kaenda kwa Naomi na kumweleza jinsi alivyokutana na Boaz na Boaz alivyomsaidia, na Ruth akawa anamtukuza Mungu kwa ajili ya walio Boaz alivyowatendea. So kwenye chapter 3 mstari wa kwanza, Naomi anataka mtafutie raha Ruth. Na raha inayozungumziwa hapa sio kwamba mtafutie kazi au anafanya, hapana, alikopo lengo ni kumtafutia mume. Na kumbuka Naomi katoka kwenye nchi ya Moabu, hana mpango wa kuolewa. Like hana mpango wa kuolewa. Lakini at this time kashapata plan ya kumfanya Ruth aolewe. Namba moja ni kafanya kama vile kumtendea wema mkwe wake, kwa sababu uko katika nchi ya ugeni na kadhalika, anafanya vile kama kumtendea wema ili Ruth awe ana belong kwenye that place, kwa sababu mtu ukishakuwa umeolewa sehemu, manake you belong to that place. So alikuwa anamtafutia a place of belonging. And number two ilikuwa ni kama kutendea haki watu waliofariki, kwa sababu kwa Israel at that time ukawa na culture kwamba mtu akifariki bila kuacha watoto, basi ili jina lake lisipotee, then natakiwa watu wengine waje wamuoe yule mjane, alafu ambao ni ndugu wamuoe yule mjane, alafu ili yule marehemu jina lake lisife, kwa anainuliwa jina kupitia ndugu yake. So this is what Naomi anataka kukifanya. Lakini pia hapa tumeona kwamba anamwambia, je, si jambo zuri mimi nikutafutie raha? Raha inayozungumzwa, ukumbuke kwenye kitabu cha Ruth, maombi ya Ruth kwenye sura ya kwanza mstari wa 9 alivyokuwa anaongea, anaombea kina Naomi, mstari sasa hivi, na Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. So again tumeshaona kwamba Naomi anafanya plan ya Ruth kuwa married. Na kitu kingine ni kwamba ndoa ni sehemu ya wewe kuona raha. Marriage is a place for you to be at rest, kuwa at rest, kuwa at peace, kufurahia ndoa. Hatutakiwi kuvumilia ndoa. That is what I know. Hatutakiwi kuvumilia ndoa, ila we have to enjoy the marriage. We don't have to tolerate the marriage, but we have to celebrate it. So hii ndo picha halisi ambayo tunapewa kupitia kwenye kitabu cha Naomi. Kwenye mstari wa pili, Naomi anamuuliza Ruth, je, huyu Boazi si wa mbari yetu? Neno mbari kwa Kiingereza ni kinsman au goel. Kwa Kiebrania ni goel. Huyu ni mtu ambaye kwanza lazima ni Muisraeli na awe ni ndugu wa familia ya huyo marehemu ambaye amefariki, au ni ndugu ya mhusika yoyote ambaye, na huyo kazi ya huyo kinsman mojawapo ni kumnunua Muisraeli mwenzake akiwa mtumwa. Yaani kama amemkuta Muisraeli mwenzake ni mtumwa, basi yeye anaweza kumnunua yule mtumwa akawa chini yake. Na hii hapa utasoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 25 mstari wa 48. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anaweza pia kuhakikisha kwamba kama kuna ndugu yao alifariki, basi justice inapatikana, haki inapatikana kwa yule ndugu aliyofariki. Utasoma kitabu cha Hesabu 35:19. Lakini pia alikuwepo ni mtu ambaye anaweza akanunua ardhi ya ndugu yake, labda imeuzwa, unaona, au haikuwa yani ikatokea kuna watu wengine ambao wanaipossess, then anaweza kaibai kwa ajili ya ndugu yake ili mali zile za ukoo zisipotee. Utasoma kitabu cha Mambo ya Walawi 25 mstari wa 25. Lakini pia huyu ni mtu ambaye alitakiwa kuendeleza jina la ndugu yake ikiwa ndugu yake alifariki pasipo kuacha mtoto. So manake Naomi anavyomuuliza Ruth kwamba je, huyu si mbari yetu, manake huyu mwanaume Boaz Anatakiwa anunue mashamba, mali zote ambazo alikopo nazo Elimelech before hajafariki, as well as amchukue huyu Ruth kama mke wake. Hiyo ilikopo ni sheria. Sawa eh? Yeah, that was the law. So tuendelee mstari wa 3, anasema basi wewe oga ujipake mafuta. Naomi anamwambia Ruth aende, na akienda kule asijioneshe. Ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 7, anasema hivi: ikawa huyo Boazi alipokwisha kula na kunywa na moyo wake umekunjuka, alikwenda kulala penye mwisho wa chungu ya nafaka, na huyo mwanamke akaja taratibu akaifunua miguu yake akajilaza hapo. So Naomi alimwambia Ruth, oga vizuri, pendeza, nenda kwenye sehemu ya wanaoenda kupepeta ngano that time usiku. Boazi akienda kulala, na wewe nenda kalale kwenye miguu yake. Watu wengi waga tunatafsiri kwamba Ruth alienda kumtongoza Boaz ili amuoe, lakini according to the culture at that time, katika nchi ya Israel haikuwa kwamba ni Ruth kaenda kumtongoza mwanaume au kujiofa kama malaya kimapenzi, hapana. Lakini ilikuwa ni act ya nani? Ya Ruth kwa unyenyekevu kumuomba kwamba awe mume wake, kwa sababu at that time masters ambao ni mabwana au mabosi, wafanyakazi wao, watumwa wao walikuwa wakiwa wanazungumza nao, walikuwa wanazungumza wakiwa chini ya miguu yao, under their master's feet. Na Ruth alivyoenda, alienda under the master's feet, under Boaz's feet. Kwa hiyo hii act ilikuwa ni act ya kwa heshima ku claim right. Kwa nini ana claim right? Ana claim right kwa sababu huyu Boaz ndo mtu ni mbari ya nani? Ya kina Elimelech, ndo huyu mtu ambaye anatakiwa muoe. Yeye ndugu zake kuinuliwa jina au kuinuliwa uzao, it was the right kwa sababu it was command from God at that time. Again, though this ilikuwa ni anaenda ku claim right, hakwenda kwa vurugu, alienda kwa unyenyekevu. That's why akaenda under, yaani akaenda kule upande wa miguu ya nani? Ya Boaz. Tuendelee mstari wa 8 na wa 9. Na ikawa usiku wa manane, yule mtu akastuka, akajigeuza, na kumbe yuko mwanamke amelala miguuni pake. Akasema, ama ni nani wewe? Akamjibu, ni mimi Ruth mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe jamaa aliye karibu. Kwenye mstari tunaona kwamba Ruth kabambwa. Boaz anastuka na mkuta mtu kwa miguuni pake. Who are you? Mimi ni Ruth. Naomba utandaze nguo yako kwa mjakazi wako. Kwenye translations za Kiingereza anasema take your maid servant under your wing. Kwamba mchukue ile servant awe under his wing. Ndio maana ya neno tandaza nguo yako au spread the corner of your garment over me. So hii hapa kitamaduni ilikopo ni neno la kusema kwamba I am a widow, take me as your wife. Mimi ni mjane, nichukue mimi kama mke wako. Hii ilikuwa ndo maana ya hilo neno. Tusome kwenye kitabu cha Ezekiel 16:8, anasema basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikakutandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam, na alikuwa pia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. So Mungu anaambia taifa la Israel kwamba that time nilivyokuta nikatandaza vazi langu juu yako, tukafanya agano, ukawa wangu. So again, hii hapa yani ni hapa anapoongea ukawa wangu, the same thing ndio ambacho alikuwa anakizungumza Ruth kwamba take me as your wife, I am a widow, take me as your wife. Verse 10, mstari wa 10 kwenye kitabu cha Ruth anasema kwamba akamwambia mwanangu na Bwana, sorry, akamwambia mwanangu, barikiwe na Bwana, umezidi kuonesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyofuata vijana, kama ni maskini kama ni matajiri. Listen, ukumbuke hata sheria huko kote zipo kwamba once mtu akiwa amefiwa kama ni mjane, yuko free to marry any person he wants, be it rich, be it poor, be it young, be it old. Yani wewe unaweza uko free kuchagua tena kuolewa na mtu yoyote, si ndio? Lakini this person hakwenda kutafuta new people katikati ya wana Israel, bali alienda kwa mbari ya nani? Kwa mbali ya kina Elimeleki ambao ndo kwa kina Boaz. So hapa Boaz anamwambia mwanangu. Kwanza anaposema mwanangu means kwamba Boaz alikuwa ni way too old kuliko nani? Kuliko Kuliko Ruth, na ndio maana anamuita mwanangu. You can't address a person mwanangu, achana ile mwanangu ya kishikaji. Na uwezo kama address mtu kama mwanangu if you are in the same age, unless otherwise imetumika in form kama friends au washikaji, si ndio? Okay. So anamwambia kwamba Mungu, kwamba Mungu akubariki vile usivyofuata vijana. Maanake Ruth alikuwa anaweza kutafuta watu ambao wako kwenye rika naye, lakini hiyo haikuwa priority ya Ruth. Ruth alikuwa anataka amuinulie mume wake uzao. Sawa, amuinulie mume wake Malon uzao. Ndio kitu akaenda kukifanya hapa. Kwenye translations, kwenye commentaries zingine ambazo nimesoma inasema kwamba kwenye ile sura ya pili mstari wa 12 Boaz alikuwa anamwambia, anaongea na Ruth kwamba yani kama anamtakia heri na kumbariki baada ya yeye kwenda kutafuta, yani kukimbilia kwenye mbawa au tuseme uvuli au tuseme kwenye wings za nani, za Mungu wa Israel. Inawezekana this time unaambiwa kwamba ikawa ni prayer, majibu ya maombi ambayo alimwombea kwamba Mungu alimwombea Ruth. Tusome kwanza kwenye mstari wa 12 sura ya pili. Inasema kwamba Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. So haya ni maombi alikopo nani Boaz alikuwa anamwombea nani? Anamwombea Ruth kwamba Mungu akubariki, akupe thawabu wewe ambaye umemkimbilia chini ya mbawa zake. Again this time naye anaambiwa sasa, Ruth anamwomba take me under your wings. You see, inawezekana ikawa ni majibu ya maombi ambayo alikuwa ameomba Boaz kwa Ruth. Sometimes unaweza kuwa kwenye situation ambayo you don't think of praying for yourself, lakini unakaa unamwombea mtu mwingine. While unamwombea mtu mwingine, Mungu akakubariki, sawa, akakubariki kwa sababu wewe umekuwa baraka kwa yule mtu mwingine. So tusiache kutenda wema. If una feel msukumo ndani yako kumwombea someone, hata kama umeambiwa ni kufast, pray for that person. Either anajua ajui, hujui utapata nini, yani wewe fanya act as kuwa obedient kwa ile sauti ya Mungu ambayo anakupa. You never know. Inawezekana kumwombea kwako ile mtu ikawa ndo kupona kwako kwenye mambo mengine. Sawa eh? Okay. Let's go. Mstari wa 10 na 11 anasema, basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote ninayo, kwa maana mji wote pia na wa watu wangu wanakujua kwamba mwanamke mwema. Okay. Kwenye translation ya Kiingereza hii mwanamke mwema inaita a virtuous woman. A virtuous woman. A virtuous woman, tunakuja kwenye sehemu nyingine ambayo tunaweza tukampata a virtuous woman, tunapata kwenye kitabu cha Proverbs sura ya 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka 31 kwamba je, mke mwema ni nani atakayempata? Right? Who can find a woman of noble character or a virtuous woman? A virtuous woman kwa Kiebrania ni ile neno virtuous ni hayil. Hayil manake haimaanishi tu nguvu za mwili, lakini inamaanisha utajiri, inamaanisha mtu ambaye ni industrious, hard worker, mwanamke ambaye ni intelligent, mwanamke ambaye ana skills, right? So Ruth hakuwa mtaalamu wa mambo ya software, hakuwa mtaalamu wa nini, lakini katika yale mambo ambayo alikuwa anaweza kuyafanya kwa mkono wake alitia bidii hapo. Okay, at this time wewe ni mwanamke unasema kwamba wanna be married to a man like Boaz. Ukumbuke Boaz naye anapokuwa introduced, alikuwa introduced as a man ambaye ni ana wealth. Neno wealth lilotumika pale, mtu tajiri, mtu mwenye nguvu, a might man of wealth, ilikuwa ni hayil. So unataka kuolewa na Boaz ambaye ni ana sifa za hayil, afu wewe mwanamke hauna sifa hizo. Definitely you people won't match. I'm not a matchmaker, but I know you won't match. Manake are you the, yani wewe ukijiangalia ni yule mtu ambaye huyo mtu unayemtaka atakutaka. Wewe ni mtu ambaye yule mwanaume unamtaka au yule mwanamke unayemtaka atakutaka. Sawa, kwa sababu sometimes tunakuwa tunasema kwamba you know what, Mungu anaita ambao watu hawako they are not qualified. God calls unqualified, but we forget kwamba God qualifies the unqualified. Yaani kama Mungu amekuita mbele ya macho yetu sisi tunaona kabisa huyu mtu hafai, lakini God knows kuna kitu gani ambacho wewe unacho ndani yako, hata kama dunia nzima ikijui, ambacho kina, yani ni sifa tosha kukufanya wewe uende kwenye place ambayo unaitaka au uwe na mwanaume ambaye unamtaka. Kwa sababu sometimes wakati tunajiuliza Kwani mwanaume kafuata nini kwa mwanamke au mwanamke kafuata nini? Lakini inawezekana umefuata kwa sababu you have something ambayo sisi huku nje we can't see. Let's take an example of David. Daudi kwenye familia yake, he was just a nobody. Yaani alikuwa ni mtu ambaye of no importance. Ndio maana hata nanili Nabii Sauli au tuseme nani ilikuwa ni Sauli alivyoenda kwenye nyumba ya Yese, hakuwepo pale kwa sababu is a man of no importance. Lakini God knew kuna kitu ambacho anacho ambacho yani ni kimemqualify tayari kuwa mfalme, hata kama familia, hata kama no one sees kwamba hichi kitu kimequalify. For example, alikuwa anachunga wanyama kule wapi kondeni, lakini alikuwa ni anaandaliwa kuja kuongoza taifa la Israel, kuja kuwachunga taifa la Israel. Na katika njia yake ya kwenda kwenye ufalme angekutana na nani? Na Goliati. Tayari alikuwa ashajiandaa kupiga, ameshapigana na dubu, kashapigana na simba huko polini. Sio, unaelewa? Usishe tu kusema God calls the unqualified, but we forget kwamba God qualifies the unqualified. Sio hapo tunaelewana? Mstari wa 12 anasema, tena ndiyo kweli ya kuwa mimi ni jamaa yako aliye karibu, lakini kuna mtu wa jamaa aliye karibu kuliko mimi. Wewe ungoje usiku huu, kisha asubuhi kama akikubali kukufanyia impasavyo jamaa, haya na kufanyie, lakini kama ikiwa hataki yeye, basi mimi nitakufanyia impasavyo jamaa. Bwana aishivyo, ulale wewe hata asubuhi. Hivyo huyo mwanamke akalala miguuni pake hata asubuhi, akaondoka mapema, sijaweza mtu kumtambua mwenzie. Maana Boazi akasema, isijulikane ya kuwa mwanamke alifika penye uga. Tena alisema, lete hapa shela yako uliyoivaa uishike. Naye akaishika. Naye akampimia vipimo 6 vya shayiri, akamtwika. Kisha huyo mwanamke akaenda zake mjini. Mstari wa 12, Boazi anamwambia Ruth, you know what? You are a good woman. Mstari wa 11 kwanza anamwambia kwamba you are a good woman, everybody knows. But kuna mtu ambaye ni wa karibu zaidi kuliko mimi. You see, kwenye this position, kama huyu Boazi angekuwa ni just a man, mtu wa hovyo, angekuwa sha take advantage. Kwa nani? Kwa Ruth, kwa sababu Ruth ana shida. She wants to be married, right? So angekuwa ni mwanaume mpumbavu angefanya vyovyote, lakini this man alikuwa ni mwanaume mwenye respect. Akamwambia, okay, sawa, nitakufanyia, but yuko mtu ambaye ni wa karibu zaidi kuliko mimi. Wacha twende kwa huyo mtu. Ikiwa akikataa, then mimi nitakufanyia. Ikiwa akikufanyia, basi well and good. I don't know Ruth alijisikiaje baada ya kuambiwa hii sentence na Boaz, kwamba okay, umekuja kwangu, ndio, I respect that, I respect you, but kuna mtu mwingine. I don't know. Inawezekana Ruth alitafsiri ile sentence labda kama rejection or not, kwa sababu hivi imagine umeenda kwa mtu unayemwambia kwamba I want you to take me, but anasema you know what, I would like to, but kuna mtu ambaye anaweza akakutake care of you au akakufanyia hicho unachokitaka kabla yangu. I don't know alitafsirije, lakini sometimes tunaweza tukawa tunatafsiri situation kama hizi kama rejection. Inawezekana kabisa unatafsiri kama nimekuwa rejected. Lakini what if Mungu alikuwa anataka kupita zote hizo process ili wewe ukipate kitu kwa haki kabisa. Unaweza kukataliwa kitu leo ni kwa sababu God ameandaa kitu ambacho ni better, ama ni kitu hicho hicho lakini ukipate kwa namna ambayo ni better. Just imagine baadaye huyu Boazi inakuja kujulikana kumbe bwana huyu kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye angeweza kumwoa Ruth kabla ya Boaz, lakini Boaz kafanya lap lap. Unafikiri ingekuwa na sifa gani? Sometimes ukisema God, I want this, but God says, okay, I know you want it and I'll give it to you, but not now. Why not now? Because I want you to get it in the right way. Sielewi waga tunazitem no zetu kama nini. Do we take them as the next opportunity au do we take them as like, yo, I've been rejected? Na kitu kingine cha kuangalia, Boaz hakutake advantage on Ruth's situation kwa namna yoyote. Kuna so many people ambao wana take advantage of people kuwafanya kama ndo watumwa wao, kuwafanya kama yani ndo vijakazi vyao, kuwaonea. But this is not a godly character. Na huyo mtu hata hatuambiwi ni nani, lakini this is what Boaz anasema, I respect you, but let me go first to that person ambaye anatakiwa kukufanyia. Akifanya sawa, asipofanya nitafanya.
Na kitu kingine tukitufundisha kwamba sisi sometimes mtu anakuja kwako na shida, unaona kabisa I'm not a, yani siko fit kumsaidia huyo mtu, ila kwa ajili ya your personal ego and personal pride you be like, okay, I can help you. Badala ya kumsaidia yule mtu unaenda kumtumbukiza kwenye matatizo. That is not good. Kama unahisi mtu amekufuata kwako kwa ajili ya ushauri, wewe unahisi kama na amekufuata kwa sababu amekurespect, anaona kama you are a wise person au mtu ambaye unaweza kumshauri, lakini wewe ndani yako unajua kabisa, you know what, I think I'm not good in this, but I can take this person to another person. Mpeleke kwa huyo mtu ambaye unahisi anaweza kumshauri vizuri. Usiende kwa ile ego yako kwamba you know what, mpaka amekuja na niamini. Ni yes kakuamini, na imani hiyo ina extend mpaka pale utakapokuwa uwezo unaweza kumwambia sijui. Mtu anakuja na kuuliza kitu kuhusiana na mapenzi ya Mungu, what do you think about this? Mungu maybe ananiambia kitu, and be like, yes, God said. God didn't say. Kama hujui, yani you better say no, I don't. Kama huwezi, better say siwezi. Usipokee kila kazi, usikubali kila kitu. You get my point? Don't take advantage of anyone's situation or trust. Kuna watu yani kwa sababu watu wamewaamini, tumefanya vitu vya ajabu sana hapo katikati, tumewaumiza watu badala ya kuwaponya, na tumesababisha matatizo badala ya kusolve matatizo. Okay. So mpaka Ruth anaondoka hakuwa amejulikana na mtu, na baadaye tunaona kwamba Boaz alimpa Ruth vipimo 6 vya shairi. Again, this man is generous. Tumeongelea kwenye chapter 2. This man is generous. Tuendelee mstari wa 16, inasema kwamba basi alipofika kwa mkwewe huyo akamuuliza, je, mwanangu imekuwaje? Akamwambia yote yule mtu alomfanyia. Akasema, na vipimo hivi 6 vya shairi amenipa, maana akaniambia usiende kwa mkweo mikono mitupu. Naye mkwewe akasema, basi mwanangu tulia. Basi mwanangu tulia, hata utakapojua jinsi litakavyotukia jambo hili, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipomaliza jambo hilo leo. Kumbuka Ruth na Naomi wameagana kwamba bwana, Ruth na Boaz wameagana, wamesema, Boaz kamwambia okay, kama nitaweza kufanya nitafanya, kama atafanya atafanya, kama hataweza nitafanya. But Naomi anamwambia Ruth, rest, tulia, acha papala. Kama unaamini jambo unaloliomba la mapenzi ya Mungu linaenda kwa mwendo unaoenda kwa mapenzi ya Mungu, umefanya part yako, you've prayed, you've done everything, right? Rest. Practice rest. Rest itakusaidia wewe usikurupuke, wala usijipe stress zisizokuwa na lazima, wala usifanye makosa ya kimaamuzi. Rest. Na Ruth anamhakikishia huyu mtu hatoridhika asipolitimiliza jambo hili leo. Jambo unalomuomba Mungu, muombe Mungu, endelea kusubiri, muombe Mungu, endelea kusubiri, but be sure kuendelea kwako kumwomba Mungu na kutulia ukizidi kumwambia God, I'm waiting for that thing. Nikisema tulie imaanishi utulie tu zubai usifanye chochote. No, no, endelea na mishe zako zingine, fanya mambo yako, ila jambo uliloliomba umesha rest your case on God's hand. Rest. Kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza inasema kwamba imetupasa tu kuomba pasipo kukata tamaa, si ndio? Inaelezea kisa cha mtu aliyekuwa anataka kudai haki yake, na alikuwa anamsumbua sana yule tajiri, mpaka yule tajiri akasema, japokuwa simjui Mungu, lakini kwa sababu ya usumbufu wako let me do it. Hebu watu ambao Mungu amewapoint kutufanyia mambo fulani, inawezekana ni to pray for us, inawezekana kutu guide kama kutumentor, inawezekana kutupa ushauri, inawezekana kutusaidia kifedha, kinamna yoyote ile, wasitulie, wasiridhike huko waliko mpaka lile jambo ambalo Mungu kawaambia wafanye kwa ajili yetu wafanye. Na wewe ambaye Mungu amekwambia kitu ufanye kwa ajili ya mtu fulani, naomba usiwahi tulia mpaka utimilize kitu ambacho Mungu amekufanyia. We don't know ni maombi gani ambayo Naomi alibaki anayaomba wakati Ruth hayupo, mpaka aje aseme sentensi hii yenye uhakika kiasi hichi. Na aseme tu randomly au kumtia moyo, maanake this woman knows what she says. Jamani, maombi.
It's a very big thing. Prayers, it's a very important thing. We should pray. Sisi tunaelewana? Yeah, we should pray. Na hao watu na ukiwemo mwenyewe, msiridhike mpaka mtimilize ambao mnatakiwa kuyafanya. Na ukiwa wewe ambao unasubiri kufanyiwa jambo, rest. Muombe Mungu akupe roho ya kutulia. Rest is an act of surrender. Una surrender into God's care, you are surrendering into God's timing, you are surrendering into God's providence, you are surrendering in God's guidance and wisdom. Learn to rest, and everything else will fall into place. The parting part sasa, kitu cha kufungia katika mazungumzo ni ukisoma, tumesoma kuanzia Ruth 1 mpaka Ruth 3. Hakuna sehemu yoyote ambayo tumeelezwa Ruth was beautiful, Ruth alikuwa na rangi hii, Ruth alikuwa na shepu hii, Ruth alikuwa na sura ya mtindo huu. We don't see any place. The only thing we are being told ni Ruth character. Character yako inaweza ikakukeep in a place ambayo maybe your prayer imekutake. Sijui kama naeleweka hapa. Unaweza ukamwomba Mungu for a certain thing. You're praying to God maybe to be a wife or a husband, kulingana na tunavyosoma hapa, a husband and a wife. Lakini you don't have what it takes to be a husband. You don't have what it takes to be a wife. Manake Mungu naye anaweza kabisa asikupe kwa sababu bado hauna hiyo sifa itakao kufanya wewe ukasustain au ukakae kwenye hiyo marriage. Maybe you're praying to God about a certain job, but you're not qualified. My point is, when you're praying to God akupe kitu, usiishie tu kumwomba Mungu akupe, bali Mungu akufanye uwe na hizo character pia. Tumeona kwenye habari ya David. Usiishie tu kumwomba Mungu I need money, but are you the person ambaye Mungu akikupa fedha unaweza ukazi multiply, unaweza ukazi save, unaweza ukafanyia budgeting, unaweza ukawa good steward. Usimwombe tu Mungu mvua bila hujamwomba mwamvuli. Kuna quote moja hivi, hiyo quote niliona alisema mtu anaitwa Bruce Lee kwamba usimwombe Mungu matatizo yaondoke, ila muombe Mungu akupe strength ya kuindua matatizo, ya kusustain kipindi cha matatizo. Usimwombe Mungu ufalme while you're not wise. You're not a God-fearing person. Usimwombe Mungu akupe certain thing if you're not qualified. Muombe Mungu, naomba hicho kitu na ni qualified at the same time. You get my point? Sura ya Ruth hatuijui ilikuwa ina umbo gani? We don't know. Kwa sababu kwenye different parties walikuwa wakimuelezea mwanamke kwenye most places waga wanamuelezea na sura yake. But we don't know what Ruth was like, but tunaelezwa character. Character can keep you where the talent take you. Sio, unanielewa? Character can keep you where anointing take you. Unawezekana una talent, unawezekana una upako tuseme, inawezekana una maombi, umeomba kitu fulani. Unaweza ukafika kwenye hiyo place ila usidumu kama your character doesn't match that place. Sio, unanielewa? Character is the very important thing. So that is it for today. Thank you so much for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share, and have a very beautiful time. Bye.